Kwa nini?
Yaani wengi wanauliza hili swali, baba wa Mtume na mama wa Mtume wanakwenda peponi au motoni? Hili swali kwa sababu leo umezungumza nasaba ya Mtume na message hii imeingia kwa ndugu zangu majirani wanakaa hapa, message imefika.
Ndio, sawa sawa. Kwa nini wanauliza, je, baba yake mtume au mama yake mtume watakwenda peponi ama hawatakwenda peponi? Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum, enyi mliomwamini Allah, msiulize mambo mkiyajua yatakukereni. Kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume, ya Rab, ya Rasulullah, baba yangu vipi, yuko wapi? Yuko peponi, motoni? Mtume akamwambia babako huko motoni. Jamaa kama hindi akaondoka. Na kuna maswali kama haya wakati mwingine unatakiwa uyajibu hivi. Kwa mfano, mtoto anamuuliza babake, eti baba, kwa nini unaitwa baba wewe? Eti kwa nini unaitwa baba? Akimkuta baba mwenyewe akaliyokuwa anamwambia muulize mama yako, ndio atajua kwamba kwa nini mimi naitwa baba. Eti jibu si jibu? Kwa sababu kuna maswali mengine unaona yakija katika staili ya Kariakoo, yajibu kikariakoo. Au unasemaje Sheikh? Kwa sababu baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake Mtume, yanakuhusu nini wako peponi au wako motoni? Wewe mwenyewe unajua ni mtu wa wapi. Anayejua atakaoenda wako peponi au motoni ni nani? Allah. Lakini kwa taarifa yenu nyie hamjui, lakini naomba nikwambieni, mnajua babake Mtume alifia wapi? Madina, na akazikwa katika nyumba ya Dhibian ujombani kwake. Baba yake alimtuma katika biashara ya tende, akachukua mzigo Madina aje. Kwanza alikwenda Sham, kutoka Sham akafika pale, akaugua pale ujombani kwake. Wakati huo riwaya ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajazaliwa. Riwaya ya pili inasema alikuwa ameshazaliwa na miezi miwili kama ilivyo katika Ar-Rahiqul Maktum. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake Mtume amezikwa wapi? Mnajua Madina. Wapi? Wapi? Ni swali ambalo litatembea sana. Chukua kutoka kwangu sasa. Na mimi nimeipata wapi? Mwaka 91 tunaingia Madina kwenda kusoma. Nimekubaliwa chuo kikuu Madina. Tulitembezwa na waalimu wetu mwezi mzima maeneo ya historia. Dr. Abdul Majid Fakihi, Dr. Muhammad Awaji, Dr. Jamal Al-Qadhi. Jamal Al-Qadhi ameshafariki rahimahullah, lakini yeye aliniongezea usiku, tukatembea baada ya salati al-isha kwa gari yake, hapa ndio hapa, hapa ndio hivi, hapa ndio hivi. Sasa baba yake Mtume ni wapi? Chukua hiyo. Ukifika pale Madina, mlango Babu Salam, tazama upande huu wa museum, angalia msikitini kuna namba 10, 8, 9, 11. Upande wa kina mama, upande wa kina mama, chukueni hiyo, upande wa kina mama. Sasa pale kwenye mlango kwenye ile namba 11 msikitini, sawa, huwezi kupasogelea, lakini zile namba zinaonekana. Tembea kwa kurudi nyuma mita 40. Ni pahala ambapo mimi nikienda ninasimama pale pale, ndipo alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nyumba ya Ibn Dhabian, pale alipozikwa pale, wakati msikiti wa Mtume katika upanuzi wakati wa Malik Fahd rahimahullah, kaburi lake baba yake Mtume lingekuwa chini ya simenti, watu wangekuwa wanapita wanakanyaga. Ikatolewa amri akahamishwa pale alipozikwa saa 8 usiku chini ya ulinzi mkali, palizungushwa hivi. Wamekwenda kumkuta baba yake Mtume kama kazikwa leo, hajaoza na anatoa harufu nzuri. Wallahi, saddaqta am lam tusaddiq ma yahumuni, umeamini ukuamini, shauri yako, haisumbui.
Lakini wamemkuta anatoa harufu nzuri baba yake Mtume. Kama kazikwa leo, kijana alikuwa na miaka 18 tu, akahamishwa usiku ule ule chini ya ulinzi mkali, amekwenda kuzikwa pale Baqi, yupo pale. Ile sehemu ndio ikachimbwa, lakini kabla ya kuchimbwa, kudondosha madude yote, iliondolewa kwanza kaburi la baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukija upande wa kina mama, angalia namba 11, tembea mita, vuta mita 40 karibu na geti. Ukitokea geti namba 323 au 322 au 322, simama pale. Pale ndipo alipokuwa amezikwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa, mama yake Mtume yeye amezikwa nje, ndiko alipofia yeye. Alifia njiani, alikuwa amekuja kuzuru kwenye kaburi la mumewe Abdullah. Wakati anarudi na Mtume, ikawa kifo kimemkuta njiani, akazikwa sehemu inayoitwa Abwa. Abwa inaitwa Abwa. Kutoka Maka kwenda Madina, kabla ya kufika Abwa, kilomita takriban kama 130 au 150, unaingia kushoto, unatembea kilomita 30. Kaburi la mama yake Mtume lipo, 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 na limeachwa kama jinsi lilivyo. Ndugu zangu katika imani, nadhani mmenielewa. Kwa hiyo baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni watu wa peponi, watu wa motoni? Shughulika na yako, anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Subiri kwanza wewe mwenyewe ni wa motoni au peponi. Wanaye Mtume waliobakia walifariki mapema, hawakupata kuzaa, na wawili walifanikiwa kuolewa mapema, lakini hawakupata. Kwa mfano, kuna Ummu Kulthum na Ruqayya waliolewa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, lakini alifariki mmoja. Baada ya kufariki Uthmani alikuwa na huzuni sana, akamwambia Mtume. Mtume alikuwa anamuona Uthmani ana huzuni sana, akamwambia mali araka hazina, mbona kuona una huzuni? Akamwambia inqata sihri bainaka baini wa bainaka, ukwe umekatika kati yangu mimi na wewe ya Rasulullah, ndio maana najisikia huzuni. Mtume akamwambia lau kana lana thalitha, ningelikuwa na binti ya tatu, la zawajnaka, ningekuozesha. Sawa. Kwa hiyo wale Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, hapo umenielewa? Sawa. Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba wale walikuwa wajukuu zake Mtume kwa upande wa mtoto wake wa kike, na lau kama Ali Fatima alikuwa na watoto wengine, lakini katika hawa ndio mashuhuri sana, na mkubwa ni Hasan, ni Hasan ndio mkubwa, alafu akafuatia Hussein radhiyallahu anhum. Tumeelewana? Kwa hiyo wale wanakwenda kwa nasaba ya baba yao Ali. Ali ni mtoto wa nani? Wa Abu Talib. Na Abu Talib ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo wale watoto unakwenda Ali ibn Abi Muttalib al-Hashimi. Kwa hiyo unakwenda Hussein ibn Ali ibn Abdul Muttalib ibn Qusay ibn Hashimi, sawa. Unakwenda Hasan, hivyo hivyo unakwenda namna hii. Umenielewa mpaka hapo?
Swali la pili.
Lakini kwa nasaba, chukua mfano kwa mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa katika Uislamu, mtoto amezaliwa nje ya ndoa baada ya kuchepuka, sawa. Rafiki zangu wa Pemba, mtoto nje ya ndoa anamuita koba. Kuna Mpemba ambia ami hilo mkoba hilo koba hilo. Sasa katika Uislamu nasaba inatoka kwa baba, na ndio maana katika Suratul Ahzab Allah akasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni watoto kwa majina ya nasaba ya baba zao. Lakini je, mtoto ambaye mwanamume na mwanamke wamechepuka, huyu mtoto si wa baba, mtoto ni wa mama. Ndio maana Mtume akasema alwaladu lilfirashi walilahiri lhajar, mtoto wa nje ya ndoa ni wa mama.
Yani ni kitanda. Mama si analaliwa? Eti mnasemaje? Mama si analaliwa? Na akilaliwa Mtume alafu akasema walilahili alhajar, ama mzinifu mwanamume zawadi yake jiwe. Jiwe. Kwa mfano ukichukua jiwe ukaliweka kinywani, unasikia utamu? Eh? Chukua Big G ukiweka kinywani, si unasikia utamu? Ukichukua nanasi au chungwa, si unasikia utamu? Je, uchukue jiwe uweke kinywani? Kwa hiyo ni kwamba mwanamume ambaye amezaa nje ya ndoa ni sawa sawa na mtu ambaye anayekula jiwe, hamna kitu, kaliwa yeye. Wallahu a'lam. Walislam, karibu Abu Muhammad.
Nataka kuuliza swali kwa ajili ya kustafidu.
Naam.
Hili swala la inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake ni wajibu wa mtume waombee au kwamba?
Yusalluna ala nabi, wanamsalia mtume ama wanamtakia rehma mtume, ndio maana yake. Sawa. Sasa watu wengi ili wakuelewa haraka haraka sema wanamswalia mtume, wanakuwa na kuelewa haraka haraka, lakini as-salatu bi maana ar-rahma ni kwamba kila wakati Mungu na malaika wanamtakia rehma mtume, wanamtakia rehma na mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Kwa ina maana na wewe unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mtume akasema sallallahu alayhi biha ashara, Allah naye anamtakia rehma huyu aliyemtakia rehma mtume sallallahu alayhi wasallama mara 10. Kwa hiyo ukimswalia mtume mara 2, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 20. Ukimswalia mtume mara 100, Allah anakusalia mara ngapi? Na mara 1000. Sasa unasemaje wewe? Wewe upo kinywani kwa Allah, kinywani kwa Allah kwa sababu ya nani? Sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Mtume, ipo hadithi sahihi, msikilizeni vizuri. Mtume anasema inni la a'lamu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath wa inni la a'lamuhu, wa fi riwaya wa inni la a'rifuhu al'an. Mtume anasema mimi kuna jiwe nalijua hapa Maka kabla sijapewa utume, nikipita tu nasema salamu alayka ya Muhammad, jiwe jiwe, salamu alayka ya Muhammad. Na mtume akamwambia ninalijua ile jiwe liko wapi, na kama lile jiwe lingekuwa linajulikana liko wapi, na uhakika sasa hivi lishakwambuliwa lote, na mpaka mtume ameondoka, mimi mwenyewe nimekuwa nikifuatilia silijui, na bora likaa hivyo hivyo, la sivyo ingekuwa hatari. Kama pale kwenye Hajarul Aswad kizaazaa kilichopo pale ni hatari. Alafu jambo lingine msilolijua Waislamu, naomba nitoe faida. Allah aweke katika mizani ya wazazi wangu na walimu wangu. Mnauona mlango wa Al-Kaaba? Si mnauona tukienda kwenye kingamuzi cha Mzee Azam, Mzee Bakhresa, sawa? Wanapokuwa wanaonyesha Al-Kaaba watu wanatufu. Si kuna mlango pale? Watu utawakuta wengi sana pale. Pale panaitwa Multazam. Pale dua ni mustajabu. Sasa pale pahala chini ya mlango, kuliani kwako chini. Umenisikia Sheikh? Leo kesho umekwenda. Chukua hiyo. Sawa? Pale kwenye Al-Kaaba kuliani kwako pale chini, kwenye ukuta wa Al-Kaaba kwa chini kuna tiles ambalo ukubwa wake ni kama upana wa hii meza. Ni tiles ambazo zina rangi tofauti na tiles za pembeni mwa Al-Kaaba. Mnajua kuna siri gani pale? Taarifuna hadha? Wallah. Wallah ma taarifuna. Ile sehemu Mtume alipofaradhishiwa kuswali swala tano, ndipo Jibril alipokuwa anamswalishia Mtume kumuonesha adhuhuri inaswaliwa hivi, alasiri inaswaliwa hivi, maghribi inaswaliwa hivi, isha inaswaliwa hivi na Ijumaa inaswaliwa hivi. Pale ndipo Jibril alipomswalishia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kupapata pale ukifanya mchezo udhu na kutoka ni shughuli. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni nimekupeni faida inshallah. Chukua.